An Abdullah bin Zaid annahu qala qala lahu rajul, huyu alisema qala lahu rajulun, alimwambia, kuna mtu alimwambia, hakutajwa mtu wenyewe. Atastatiu an turiyani kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, waweza kunionyesha mimi vipi mtume alikitawadha? Atastatiu an urika hal tastatiu an turiyani. Sasa yule mtu amwambia Abdullah bin Zaid, na huu annahu qala lahu rajulun, yule mtu wenyewe ilikuwa ni Amr ibn Abi Hasan al-Mazani, alimwambia waweza kunionyesha mimi vipi mtume alikuwa akitawadha, kaifiyatu wudhuihi. Ataka kuoneshwa kwa kitendo, si akuonesha mwambie asome kama tusomavyo sisi. Nionyesha wewe tawadha, unionyeshe vile mtume alikuwa akitawadha. Na hii ndio walivyokuwa maswahaba wale tabiina, wakiwauliza watu wale maswahaba, wataka kaifiyatul udhui. Udhu haufundishwi hivi hivi, fardhi za udhu ni kadha ni kadha, mpaka umuoneshe wewe ufanye, kisha na yeye afanye, upate kumtolea makosa. Fa afragha fadaa bimain, akaitisha maji, manake chombo cha maji. Fa afragha ala yadihi, akatia kwenye mkono wake. Faghasala yadahu marataini, akaosha mkono wake mara mbili. Thumma madmadha wastanshaka thalatha, kisha akasukutua na akapuliza puani mara tatu. Sisi hata mara moja tufanye. Bithalathi gharafatin. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadayhi marataini marataini, kisha akaosha mkono wake mara mbili mara mbili kwa kukariri. Ila almirfaqaini, manake mpaka kwenye kongo mbili ziwiko. Manake Mwenyezi Mungu ametaja haswa viziwiko, waidiakum ila almirfaqaini, manake hapo ndo mwisho. Thumma masaha ra'sahu, Kisha akapukusa kichwa chake biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Fa akbala bihima wa adbara, akaanza mwanzo ya kitwa na mwisho wa kitwa, hapa akaja hivi na huu kenda hivi, kuonesha kwamba aliosha, alipukusa kichwa chake kizima. Thumma masaa rasahu biyadaihi fa akbala bihima wa adbara, badaa bimaqdami rasihi, akaanza kutoka mwanzo wa uso wake. Huku ikimaliza huko. Safari moja Habib Omar bin Hafidhi, jamaa walikuwa wataka kuona ule udhu wa Mtume kama namna hivi, wakamwambia Habib, tutakutawadha. Akamwambia leteni maji, akaleta maji akatawadha. Basi wajua tena kapigwa zile clip, kuna zifidhuli walipomwona sema, ah, huyu Sharifu atakutawadha hajui, ati Habib Omar hajui kutawadha nini? Amuona apukusa kwenye kito, manake tunzoea sisi ukishakunena utia maji hapa basi, unafahamu? Mbona hakuna mambo haya, hajui kwamba kuna riwaya ya kupukusa kichwa kizima, na vile ndivyo alivyofanya Mtume, na ndio hadithini. Abdullah Habib Omar alishika hadithini, na mara nyingi Habib Omar huwafuata Malik al-madhhab saa nyingine. Sasa akamtolea makosa. Utamtoleaje makosa mtu ambaye ni msomi? Muulize umeitoa wapi, atakuonesha. Lakini wewe unasoma vitabu viwili vitatu, sio kwenda kule Yaman ukenda ukasoma miaka mitatu minne, ukawa hapo unkuja watakutolea watu makosa, watu ambao wamesoma kwa mashekhe karibu zaidi ya miaka 20. Mtu amesoma kwa Habib Abdullah, akasoma kwa Habib Abubakar Mashhuri, akasoma kwa Habib Abdul Qadir Sagafu, akasoma kwa Muhammad bin Ali al-Maliki, akasoma kwa Habib Zain, na wote ampoteza miaka. Kisha utakuja wewe unamsoma miaka mitatu miwili, Mungu atakutolea watu makosa. Fa aqbala bihima wa adbara, badaa bimaqdami rasi, akaanza mwanzo wa kichwa chake. Thumma dhahaba bihima ila kafahu, kisha akenda nayo yale mikono mpaka mbele huku. Thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha akarudi akasikilia kwenye huyu akafanya hivi, huyu akafanya hivi, kisha akarudi pap mpaka pale alipoanza. Kisha
ثم ردها إلى المكان الذي بدأ منه.
ثم غسل رجليه.
Thumma ghasala rijlaihi, akaosha miguu yake, hakupukusa, aliosha. Na zote hizo alikuwa akifanya mara tatu tatu. An Abi Juhaifa radhiallahu anhu, huyu akiitwa Wahab bin Abdullah radhiallahu anhu, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitoka na sisi bilhajira, katikati ya mtana. Tokoma hapa, tutaisoma nyingine.